Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Tukiwa katika silsila ya kujibisha masuala yenu wasikilizaji wetu wema, suala linasema, pana aya shekhe ya kuharamisha gati? Naam, iko aya ya kuharamisha gati, na hani masala yalosukwa na kuozeshwa kiusomi. Aya ya kuharamisha gati, aya ya kuharamisha tumbaku, aya ya kuharamisha tambuu, aya ya kuharamisha bangi, aya ya kuharamisha mukhaddirati zote, aya ya kuharamisha kila kinachonlewesha mwanadamu, kila kinachomfanya mwanadamu awe na nahwa ama handasa ama steam zenyewe. Aya yake ni innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuh. Masala hapa yakaunganishwa kiusomi kwa ila ambayo yapatikana kwenye ntindi pombe, ndiyo ila inayopatikana kwenye vyote nilivyovitaja. Kwa hivyo kupitia kwa masala ya taswiyatul asli bilfar'i fil hukmi li'illatin jami'atin bainahuma, haya ni masala ya kiusomi kabisa, kusawazisha jambo lenye nasi kama pombe na lisilokuwa na nasi ni hilo lilonitajia ndugu yangu, katika hukmu kwa ila zinazopatikana kote. Ila ya pombe kuwa ni kulewa ndiyo ila ya vote nilivyovitaja kuwa ni zalewesha. Kwa hivyo hii ndiyo aya ya kuharamisha zote hizo. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Vipi mume kuwa mbali na mke yafaa? Vipi mume kuwa mbali na mke yafaa? Wajibu juu ya mume ni kutangamana na mkewe kwa wema, kwa neno la Mwenyezi Mungu, waashiruhunna bil ma'ruf, tangamaneni na wao wake kwa wema. Na haqqul ushrati, haki ya hili tangamano ni haki la wajibu juu ya mume kwa mkewe na juu ya mke kwa mumewe. Na ni katika miongoni mwa tangamano kwa wema, mume asighibu kughibu na mkewe kwa kipindi kirefu, kwa sababu ni katika haki yake mke astarehe na yeye, na hilo la kustarehe ni katika muasharatu zawjia, kama ambavyo yeye mume astahiki astarehe na mkewe, na mke vile vile astahiki hilo kisheria. Lakini akiridhika mke kughibu mume kwa kipindi kirefu, basi hii ni haki yake, akitanazal haingiliwi. Akighibu mume kwa ajili ya kutaka riziki, kama hivyo wanavyoghibu wenzetu kwenda kutafuta makazi nchi za ng'ambo, mwaka mmoja, miaka miwili, na mke akiwa radhi kwa hilo, ameruhusu, ni haki yake, fala haraja alai, itakuwa hakuna ubaya. Kwa hivyo wallahu subhanahu wa ta'ala waliyu tawfiq. Shekhe, yafaa kuchongoza kwa ajili ya kutaka kuoa? Kuchongoza kwa ajili ya kutaka kuoa na kukujua ni kupeleka wazee waheshimiwa wenye adabu na azao, kumpeleka pahala patarajiwa ulipopalenga wao, wende wakazungumze zungumze, na kwa kuvutia vutia hili, basi likieleweka na likikubalika, hilo ndilo ninalolijua kufaa, na sharia ikaweka mikakati vile vile. Lakini ikiwa ni kutuma mwenye kusilihisha mpaka hili jambo la ndoa lipatikane, hapana ubaya. Lakini ikiwa ni kwa ndia ya kuleta mambo ambayo ni ya haramu kisheria, itakuwa haifai. Kuchongoza kiharamu hakufai. Hatuiti kuchongoza ukipeleka kwa ajili ya kutaka kuoa, lakini kuchongoza ambako ni huku tunakokujua, wanavyoni usuli wasema alwasailu laha ahkamul maqasid, Zile barabara unazozifuatia kwenye jambo ovu, basi hupewa hukumu ya uovu. Wasailul umuri kalmaqasidi wahkum bihadha alhukmi lizawaidi. Wenye uchungaji wa kawaida za kifikihi wanasema hivyo. Wama adda ila alharami fahuwa haramu, lenye kupelekea kwenye haramu nalo ni haramu. Kwa hivyo kuchongoza kimambo ya kiharamu basi pia hupewa hukumu ya zinaa. Washari'u, na aliyeweka sharia ambaye ni Mwenyezi Mungu, idha naha shay'an, akikataza jambo, sadda turuqa almuassilata ilaihi, huziba barabara zote za kupeleka kwenye lile jambo. Na mwenye kusema siku zote uanzilishi wa huku kuchongoza chongoza, basi kisha hupelekea kwenye mambo makubwa. Kullu lhawadithi mabdaha minan nadhari, matokeo yote yanayotokea yakiwa maovu, uanzilishi wake huwa kwa kutazama tu. Wa mu'dhamu nnari min mustasghari sharari, na moto mkubwa hutokamana na tete tu ndogo ndogo. Walmar'u, na mtu, maadama dha ainin, maadamu una jito, yuqallibuha, ambao analigeuza jito hilo, fi ayunil ghaidi, kwenye kuangalia mambo ya raharaha na starehe starehe, mauqufun ala alkhatari, mtu huyu amesimama kwenye hatari. Kwa nini amesimama kwenye hatari? Yasurru muqlatuhu, jito lake litafurahi, ma dharra muhjatahu, kwa lenye kudhuru moyo wake. Na siku zote la marhaban bisururin jaa bidharari, hakuna mtu kufurahikia uzuri uwe chao madhara. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Sheikh Bahero, kwa nini mara nyingi mahari hutumiwa sana na wazazi? Tumezungumza hata huko nyuma, muulizaji wangu, kwamba mahari ni haki katika haki za mke. Tena mke ana haki ya kuchukua mahari kamili halalan alaiha, ikiwa ni halali hilo kwake alilohalalishiwa na Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 4 Suratu Nisa sema, wa atu nisaa saduqatihinna nihla, wapeni wanawake mahari yao ikiwa ni faradhi lazima. Ibnu Kathir asema fi madhmuni kalami almufassirin, katika madhumuni ya maneno ya wafasiri wa Qur'ani, fi hadhihi alayati, katika aya hii asemaje Ibnu Kathir? Inna ar-rajula yajibu alayhi daf'u sadaqi ila almar'a, hakika mwanamume ni wajibu kwake kutoa mahari kumpa mwanamke, hatman, tena ikiwa ni lazima faradhi. Almahru haqqu almar'ati, haqqun lilmar'ati, mahari ni haki kwa mwanamke. La yajuzu liabiha, haijuzu mali hao kutukua baba, wala lighairihi, wala mwingine, an yakhudhahu, kuchukua mahari, illa idha tabat nafsuha bidhalika, isipokuwa mrembo mwenyewe nafsi yake iwe nzuri aridhike kwa hilo. Ibnu Abi Saleh asema kana rajulu idha zawaja bintahu, alikuwa mwanamume akimuozesha binti yake, akhadha sadaqaha dunaha, hutukua mahari yake yote kinyume naye. Fanahahumullahu bidhalika, Mwenyezi Mungu akawakataza hilo. Wanazala, likateremka, wa atu nisaa saduqatihinna nihla, ay faridhatan, mahari ni haki ya mwenye kuolewa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.